Viongozi wa Umoja wa Ulaya wanadai kwamba uhusiano uliopo kati ya Ulaya na China utaweza kuharibika kutokana na uhusiano wa China na Urusi. Hii ni kauli iliyotolewa na Rais wa Tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen, ambaye ameonya kuwa uhusiano kati ya Umoja wa Ulaya na China unaweza kuzorota zaidi iwapo Beijing itakataa kulaani Urusi kuhusu mzozo wa Ukraine. Akizungumza katika kikao cha bunge la Ulaya huko Strasbourg Jumanne, Von der Leyen alishutumu China kwa kuwezesha uchumi wa vita vya Urusi na kuongeza kwamba EU haiwezi kukubali hili. Jinsi China inavyoendelea kuingilia kati na vita vya Putin itakuwa sababu ya kuamua uhusiano wa EU na China kuendelea, alisema. Von der Leyen alitoa wito kwa Beijing akisema, bila shaka kulaani ukiukwaji mkubwa wa Urusi kwa mamlaka ya Ukraine, uadilifu wa eneo na mipaka inayotambulika kimataifa. Katika hotuba hiyo ilishutumu China kwa kujihusisha na mazoea ya kibiashara yasiyokuwa ya haki kama vile kufurika kwa masoko ya kimataifa na bidhaa za bei nafuu zinazofadhiliwa katika juhudi za kuwaondoa washindani. Hata hivyo, uhusiano uliopo kati ya China na Urusi ni uhusiano wa moja kwa moja usiokuwa na kikomo, na moja kati ya jambo ambalo limewaumiza sana watu wa Ulaya, wakiona kwamba uhalisia ni kwamba China inaisaidia Urusi katika mambo mengi, ikiwa ni pamoja na hata katika vita vinavyoendelea baina yake na Ukraine. Beijing imekanusha mara kwa mara kusambaza silaha au vinginevyo katika kuunga mkono Urusi katika mzozo wake wa Ukraine. China haishiriki katika suala la Ukraine. Msimamo wa China kuhusu mgogoro wa Ukraine ni lengo na thabiti, yaani mazungumzo, usitishaji mapigano na amani. Hii ni kauli iliyotolewa na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Mao Ning, aliyesema mapema mwezi huu, mgogoro wa muda mrefu wa Ukraine haujali maslahi ya mtu yeyote. China inaunga mkono suluhu la kisiasa kwa mgogoro huo mapema iwezekanavyo, Mao aliongeza. China pia imepinga vikwazo vya upande mmoja kwa Urusi na imejitolea kusaidia upatanishi wa usitishaji vita kati ya Moscow na Kiev. Mwezi Mei, Rais wa Urusi Vladimir Putin na Rais wa China Xi Jinping walikutana mjini Moscow na kuahidi kuimarisha ushirikiano wa kimkakati wa nchi hizo na kupanua biashara kati ya nchi hizo mbili. Hata hivyo, kinachofanya Ulaya waone kwamba China inajihusisha na vita katika taifa hilo la Kirusi ni kwamba ni kile kinachofanywa na mataifa hayo mawili kuwa na ushirikiano usiokuwa na kikomo, lakini pili ni China kununua mafuta pamoja na gesi ya Warusi, na hiyo inasaidia Urusi kupata fedha za kuendesha vita vyake. Hili ndilo ambalo Von der Leyen halitaki, na anaona kwamba kwa kiasi fulani itasababisha taifa hilo kuwa na uhusiano mbaya na mataifa ya Magharibi. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi ya ulimwengu.